Tunaendelea na ile swala la ubatizo, na leo tutaanza kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hiyo ni fungu la pili, hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Sasa kuna swali na ambalo sasa inafungua mada hii ambayo inaendelea ya ubatizo. Swali ilikuwa, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sasa kulingana na vile ambavyo tumezoea na vile ambavyo tumefundishwa na kwa madhehebu tofauti tofauti na vile tumefundishwa na viongozi tofauti tofauti, tumefundishwa kuwa mtu anapokea Roho akibatizwa ubatizo wa maji. Hivyo ndio watu wengi wamefundishwa kuwa ukishabatizwa ubatizo wa maji ndio unapokea Roho. Lakini naomba uweze kusikia swali hili na utilie manani. Swali ni je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sasa hapa swali ni je, Paulo anauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Si eti mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Kuna swali, hiyo swali ni mbili tofauti. Swali ile iko kwa maandiko ni mlipokea Roho mlipoamini? Sio mlipokea Roho mlipobatizwa. Sasa shikilia hilo swali na uweze kutilia manane, ndio tunaporudi kwa ile jambo ambalo Yesu Kristo aliwajulisha wanafunzi, tutajua tofauti ya jambo hilo. Kwa sababu hao wanafunzi walisema ya kwamba la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Kwa hivyo wanasema hawajui kitu chochote kinachoitwa Roho Mtakatifu. Sasa Paulo aliwauliza kama walipokea walipoamini. Wakasema hata kujua ama kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hawajasikia. Sasa swali la pili na pia inafaa tuzingatie ni je, hiyo ni mstari wa 3. Akawauliza, basi mlipatizwa kwa ubatizo gani? Basi mlipatizwa kwa ubatizo gani? Sasa hilo swali peke yake inaweka kuwa kuna ubatizo mara zaidi ya moja. Hilo swali. Nataka nirudie kusoma ili uone kwamba inaonyesha kuna ubatizo zaidi ya moja. Inasema hivi: akawauliza, basi mlipatizwa kwa ubatizo gani? Kwa hivyo waliulizwa walipatizwa kwa ubatizo gani, ndio sababu sasa hawajui kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna ubatizo ukipatizwa utakuwa unajua kuhusu Roho, na kuna ubatizo ukipatizwa sasa hata kujua Roho ni nini inakuwa hujui. Sasa hebu tusikie ni ubatizo gani waliipokea, ndio sababu hawajui Roho ni nini. Sikia, wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Sasa hapa sasa tunakuja tunapata sasa ni kwa nini wanafunzi hawa hawajui Roho ni nini. Kumbe walipatizwa ubatizo wa Yohana. Na ubatizo wa Yohana ni ubatizo wa maji. Hiyo ndio walipokea. Lakini sasa hawajui roho ni nini. Sasa kumbe ubatizo ule ambaye sasa inafanya mtu aelewe mambo ya rohoni ama ajue mambo ya rohoni ama ajue roho ni nini, sio ile ya Yohana. Kwa sababu kama ile ubatizo wa Yohana ingemfanya mtu ajue mambo ya kiroho, hao wanafunzi wangejua. Lakini sasa hii swali tumesikia inaonyesha kuwa kuna ubatizo zaidi ya Yohana. Sasa kama vile tulivyoona kwenye ile video iliyopita, tuliona kuwa kwenye maandiko kuna ubatizo moja, sio mbili, sio tatu, sio nne. Ubatizo ni moja. Sasa hii ubatizo moja ni ubatizo ambao ukipatizwa nayo unaweza kujua mambo ya rohoni. Sasa tumeonyeshwa hapa kwenye fungu hili kwamba wanafunzi hawa walipokea ubatizo wa Yohana, lakini sasa hawajui roho ni nini, hawaelewi mambo ya rohoni. Sasa sikia hapa mstari wa 4. Baada ya hao kujibu kwamba walipatizwa ubatizo wa Yohana, sasa mstari wa 4 inasema, Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Yaani akawajibu yani anawajaribu kuwaelezea sababu ya ubatizo wa Yohana ambaye ni ubatizo wa maji. Ilikuwa ni ubatizo wa toba, yaani watu wamkiri Yesu kuwa yeye ni Mesaya. Ilikuwa sababu yake ni watu wakiri ama wakubali kwamba Yesu ndiye Mesaya yule aliyetabiriwa kwamba anakuja. Na sasa vile Paulo anasema hapa pia inashuhudiwa na Yohana. Tutarudi kwenye kitabu cha Yohana, kwenye kitabu ile ya 1 mstari ni wa 31. Sasa tuone vile Paulo anasema pale na vile Yohana alivyosema. Sasa pale Paulo ametaja kuhusu kwamba ile ubatizo wa Yohana ilikuwa ni ubatizo wa toba. Ilikuwa inamdhihirisha Yesu kwa Waisraeli. Sasa hapa ndio Paulo pia ndio alikuwa amesema, Yohana pia alikuwa amesema hii kwenye kitabu hiki cha Yohana 1 mstari wa 31, anasema hivi, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Kwa hivyo hiyo ndio kusudi, Yesu adhihirishwe kwa Israeli, Waisraeli wafikishwe kwenye toba, wajue kwamba huyu ni mwana wa Mungu ambaye ni mwanakondoo anachukua dhambi za ulimwengu. Yeye ndio Mesaya. Sasa hapa sasa hii sasa tukienda kwenye kitabu ya hiyo kitabu cha Yohana 1:33 inasema, Yohana anazidi kusema hivi, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona hapa njia pekee ya kujua Roho Mtakatifu, kujua mambo ya rohoni, ni kupokea ubatizo wa Yesu. Na ubatizo wa Yesu inapatikana kwa njia ya kuamini. Ndio sababu Paulo aliwauliza wanafunzi, mulipokea Roho mulipoamini? Hakuwauliza mulipokea Roho mulipobatizwa. Kwa hivyo hii ubatizo wa Yesu inakuja kwa njia ya imani, na hiyo ubatizo ni ubatizo wa Roho. Sasa tukirudi kwa ile kitabu cha Marko 15 mstari wa 15 16, Yesu anasema, enendeni kote ulimwenguni mkahubiri Injili, yule anayeamini na kubatizwa ataokoka. Swali ni je, mtu anajuaje mwingine ameamini ili sasa apokee ubatizo? Kwa hivyo ni mambo ya Mungu peke yake.